Ni mjadala uliochukua muda mrefu wa mazungumzo katika kikao cha kuratibu kesi zilizowasilishwa kupinga kutangazwa kwa mgombeaji wa muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi wa urais. Katika ushahidi mpya wenye kurasa 900, mlalamishi mkuu Raila Odinga kupitia kwa wakili wake George Oraro ametoa stakabadhi zaidi za kuonyesha maeneo zaidi ambapo inadaiwa kura za Kenyatta ziliongezwa makusudi. Shahidi mkuu kwenye malalamishi hayo mapya ni mkurugenzi mkuu wa chama cha ODM Janet Ongera. Katika stakabadhi hii anaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa baina ya kura zilizotangazwa katika fomu 34 na matokeo ya mwisho yaliyochapishwa kwenye gazeti na tume ya uchaguzi, kura zaidi ya 7,000 katika maeneo bunge 18. Pia anaonyesha kwamba Odinga alipokonywa kura 11,000 katika vituo vya kupigia kura 80, tofauti akidai inaonekana katika matokeo ya IEBC kwenye fomu 34 na fomu 36. Mawakili wa IEBC, mwenyekiti wa tume hiyo Ahmed Issack, wale wa Kenyatta na naibu mteule wa rais William Ruto walipinga kuwasilishwa kwa ushahidi huo mpya, wakisema umeletwa baada ya muda kukamilika. Hata hivyo, wakili wa Odinga George Oraro alikariri kwamba ushahidi huo ulikuwa sambamba na malalamishi kwenye kesi.
Can this court give us directions on the nature of the petitions the respondents are facing? We need to face a single petition, not a petition that mutates as time goes by or as increases as we reply to those petitions. And I think it will have an impact on the hearing of this matter if you allow the petitioner every time we reply to them to look for more evidence or to fish more. This case will never be heard.
I must say I am very surprised by the application made by my friends, but it is understandable in the context of what they want to keep out, my Lord.
Kwenye ushahidi wake mpya, muungano wa CORD pia umetoa stakabadhi zilizotiwa sahihi na wataalam wa teknolojia ya mawasiliano zikidai kwamba anwani hii ya mtandao ilitumiwa kwa pamoja baina ya chama cha TNA na IEBC wakati wa kupeperushwa kwa matokeo kwa njia ya elektroniki.
The only issue which can be asked is that have we introduced any evidence which is not in conformity with our pleadings in the petition?
Ushahidi mpya wa CORD pia unahusu tofauti kuhusu orodha na idadi ya wapiga kura walioshiriki kwenye uchaguzi mkuu. Mahakama ya juu zaidi inatarajiwa kutoa uamuzi iwapo ushahidi huo utaruhusiwa. Naam, kesi yenyewe haijaanza kusikizwa rasmi, lakini matukio ya leo yanaashiria mjadala mkali wakati kesi hiyo itaanza kusikizwa rasmi. Alex Chamwada, Citizen Nipashe, katika mahakama ya juu zaidi.